Baadhi ya wajawazito wamekuwa wakishangaa sana wanapoona pua yao imekuwa kubwa katika kipindi cha ujauzito. Je, ni kweli pua inaweza kuwa kubwa katika kipindi chako cha ujauzito? Wengi wamekuwa wakiniuliza maswali kama hayo na wanashangaa, je, kweli ujauzito au kuna changamoto nyingine ambayo inaweza kupelekea mtu kuwa na pua kubwa katika kipindi cha ujauzito? Unakuta mama mjamzito ana pua pana alafu ni kubwa ukilinganisha na kipindi ambacho hayuko mjamzito. Anapokuwa mjamzito pua yake inakuwa kubwa zaidi kuliko alipokuwa si mjamzito. Je, ni kweli? Karibu kwenye somo. Kama ni mara ya kwanza kuweza kutembea channel yangu, unaweza kusubscribe hapo chini ili uendelee kupata updates za afya za kila siku. Lakini pia unaweza kushare na wenzako wakaendelea kujifunza kuhusiana na afya ya mama mjamzito, lakini pia na mtoto mchanga. Baadhi ya kina dada wengi sana huwa wanashangaa sana wanapoona pua yao ni kubwa katika kipindi chao cha ujauzito. Wengi wanahisi kwamba labda kuna changamoto inaendelea, na wengi wao wanaona kwamba uzuri wao unapotea, maana pua linakuwa kubwa kuliko kawaida au pua inakuwa kubwa kuliko kipindi ambacho hakuwa mjamzito. Je, ujauzito unaweza kupelekea pua yako ikawa kubwa? Ni kweli baadhi ya mama wajawazito pua zao huwa zinakuwa kubwa, hususan miezi mitatu ya mwanzo ya ujauzito, lakini pia na miezi mitatu ya mwisho ya ujauzito. Changamoto hii au aina hii ya mabadiliko katika kipindi cha ujauzito ni hali ya kawaida kabisa. Tunafahamu kwamba unapokuwa mjamzito mwili huwa unabadilika kabisa kutoka kwenye ile hali ya kawaida na kuja kwenye hali ya ujauzito. Na mabadiliko haya tunaita ni physiological changes ambazo ni za kawaida kabisa kwa mama mjamzito. Tunaona kwamba hali hii ya kuvimba pua mara nyingi huwa inaambatana na kuvimba kwa baadhi ya mikono, baadhi ya kina mama wajawazito, lakini pia kuna baadhi yao huwa wanavimba mpaka sehemu ya chini ya miguu kwenye ankle joint na sehemu nyingine wanakuwa na uvimbe. Isipokuwa kwamba uvimbe huu ukizidi au usoni ukivimba sana huwa inaashiria kwamba kuna changamoto fulani. Jambo la kwanza kabisa ambalo linapelekea mjamzito kuvimba pua au pua kuwa kubwa, cha kwanza kabisa ni mabadiliko ya homoni kwenye miezi mitatu ya mwanzo ya ujauzito. Mama mjamzito unapokuwa katika miezi mitatu ya mwanzo kunakuwa na ongezeko la homoni ya progesterone na estrogen. Homoni hizi huwa zinaweza kupelekea mabadiliko ya mishipa ya damu katika mwili mzima. Lengo la kubadilisha mishipa ya mwili wa damu, mishipa ya mwili wa damu huwa inaongezeka ukubwa wake na huwa inatanuka. Inapokuwa inatanuka, manake inarahisisha usafirishaji wa damu kwenye mji wa uzazi ili kumsaidia mtoto kuweza kupata vyakula, lakini pia na kupata hewa safi. Sasa mabadiliko haya wakati mwingine yanaweza yakapandisha yakaathiri mwili mzima mama mjamzito. Mwisho wa siku mama mjamzito mishipa ambayo ipo chini au tunasema kwamba kwenye mucous membrane, kwenye kuta za ndani za pua huwa inatanuka. Inapokuwa inatanuka, mwisho wa siku mama mjamzito anaweza akawa na pua kubwa, na wakati mwingine mama mjamzito anaweza kawa na mafua mara kwa mara, na inaleta changamoto sana katika kipindi cha ujauzito. Unakuta unatumia dawa mara kwa mara, lakini haupati relief yoyote, haupati nafuu kwa sababu ya kutanuka kwa mishipa na kuongezeka kwa usafishaji wa damu kwenye pua. Hali hii ni ya kawaida kabisa, hususan huwa inaanzia miezi mitatu ya mwanzo ya ujauzito, inaweza ikapungua kwenye miezi mitatu ya katikati, lakini pia inaweza kaja kurudi kwenye miezi mitatu ya mwisho. Miezi mitatu ya mwisho kinachosababisha ni kwamba baadhi ya wamama wajawazito kutokana na ongezeko la hizi homoni hususan estrogen, maji mengi huwa yanabaki mwilini. Maji mengi yanapokuwa yanabaki mwilini ndio yanayopelekea pua inaweza kuwa kubwa na mishipa kuweza kutanuka. Ni hali ya kawaida kabisa, usio na wasiwasi, na huwa inaambatana na kuvimba kwa mikono. Wakati mwingine mtu anaweza kuvimba kama nilivyosema mara kwanza kwenye ankle joint, lakini endapo kama imetokea kwamba umevimba ghafla au umeanza kuvimba kidogo kidogo, mimba yako ina wiki 20 kwenda juu, lazima uwe makini sana kuweza kupima presha yako mara kwa mara. Hatari kubwa sana huweza kutokea endapo kama umevimba ghafla na umevimba usoni, umevimba kwenye macho, umevimba kwenye pua, umevimba miguuni, umejaa mwili mzima au mwili mzima umevimba, na ukibonyeza unaona kabisa kuna bonyea inaonyesha kwamba umevimba. Hali hii huwa ni hali hatari, inaonyesha kwamba kuna changamoto ambayo inaendelea. Ni vema kuhakikisha kwamba unakwenda hospitali. Sababu nyingine, kwa mfano kwa wale wanaotumia chumvi sana, wanapotumia chumvi sana huwa inapelekea maji mengi yanabaki mwilini na kuleta changamoto. Lakini pia sababu kubwa kwamba unavimba ghafla na unavimba usoni, unavimba pua, hali hii inaonyesha kwamba tayari una pressure ya ujauzito. Ni vyema kuweza kufuatilia pressure yako mara kwa mara katika kipindi cha ujauzito. Na tunasema kwamba mishipa huwa inavimba kama nilivyosema mara kwanza, huwa inaongeza usafirishaji wa damu hususan kwenye mji wa uzazi ili mtoto aweze kupata hewa safi, lakini pia na vyakula. Tunasema kwamba ufanye nini sasa au njia gani uweze kuzitumia uweze kupunguza uvimbe kwenye pua. Wengi hawapendi kwa sababu wanaona uzuri wao unaharibika. Kwa hiyo anataka kuhakikisha kwamba apunguze ile hali ya uvimbe. Tunasema kwamba kuna mambo machache sana ambayo unaweza kufanya, japo hali hii inaweza kaja kupotea ndani ya siku 30 mpaka 40 tokea umejifungua. Kile kipindi ambacho unajisubirishia zile 40 ndipo ambapo inaweza kupotea hali hii mara baada ya kujifungua. Japo kuna vitu unaweza kuvifanya. Unapoona kwamba presha yako ipo kawaida, unaweza kupunguza matumizi ya chumvi, lakini pia hakikisha unapata maji ya kutosha. Tumesema kwamba kama upati maji ya kutosha, mwili una mtindo wa kusense na mwisho wa siku unabakiza maji mengi. Unapobakiza maji mengi, maana yake mwisho Mwisho wa siku ndio una uwezekano wa kuvimba pua. Kwa hiyo kunywa maji ya kutosha, hakikisha kwamba unapunguza kiwango cha chumvi, na pia hatushauri mjamzito kuweza kutumia kafeini katika kipindi chake cha ujauzito. Unapokunywa maji ya kutosha, unahakikisha kwamba mwili una uwezo wa kuto kutunza maji mengi kwa sababu unakunywa maji ya kutosha. Kwa hiyo jitahidi, hata kama unakosa hamu ya kunywa maji, kunywa maji ya kutosha, utapunguza hali. Kama haijapungua na inaendelea kuwepo, usijali, huwa inapungua yenyewe. Wengi inatokea miezi mitatu ya mwanzo, inakuja inapotea miezi mitatu ya katikati, inaweza karudi miezi mitatu ya mwisho, lakini baada ya kujifungua inakuja tena inapotea ndani ya siku 40 tokea umejifungua. Hasa endapo kuna vitu ambavyo ukiona unavipata na umevimba pua, unatakiwa kukimbia haraka sana kwenda hospitali. Jambo la kwanza kabisa, endapo kama unavimba ghafla, umeanza kuvimba ghafla, miguu inavimba, unavimba usoni, uso unajaa, na mwisho wa siku unaona kwamba kuna changamoto, na hii ni hatari sana kwa sababu inaonyesha kwamba pressure yako inaweza kuwa juu na ukapata pressure ya ujauzito ambayo ikaleta changamoto katika ujauzito wako. Kwa hiyo unachotakiwa kufanya ni kukimbia kwenda hospitali kufanyiwa vipimo na kuhakikisha kwamba unafuatilia utapimwa protini ili kujua kama utakuwa na preeclampsia au ni pressure tu ya kawaida katika kipindi chako cha ujauzito. Lakini pia unaweza kuanzishiwa dawa kama kweli pressure yako imekuwa kubwa. Lakini pia unatakiwa kwenda hospitali unapoona kama una mafua ya mara kwa mara au kuna vidonda vinatokea puani, kwa sababu nasema kwamba kwenye pua kuna mfumo wa damu, mfumo wa damu wa pua huwa umeunganishwa moja kwa moja mpaka kwenye ubongo. Endapo kuna leta hitilafu au ukapata infection ambayo ikaingia kwenye damu ikaenda, ina uwezekano mkubwa sana wa kwenda kwenye sehemu ya ubongo ambayo tunaita ni cavernous sinus. Kwa hiyo ikaleta changamoto, mwisho wa siku ukapata athari kubwa sana, kwa sababu mfumo wa fahamu wa pua, macho huku usoni uko jirani sana na ubongo. Kwa hiyo ni vema kuwa makini unapoona kama unapata mafua mara kwa mara, ni vema kumuona daktari, au kama kuna kidonda puani au kuna changamoto yoyote, ni vema kumuona daktari. Pressure inapozidi au unavimba ghafla au unavimba mpaka unashindwa kupumua, ni vema kumuona daktari mapema ili kuepuka changamoto za kipindi chako katika kipindi chako cha ujauzito. Wengi wamekuwa na maswali haya, ni swala la kawaida kabisa, japo unapoona kuna mabadiliko ambayo si ya kawaida ambayo nimeyazungumzia kwamba uvimbaji wa pua wakati mwingine unaweza kuambatana na uvimbaji mdogo sana wa ankle joint au sehemu ya chini ya miguu, chini kabisa kule. Lakini unapoona miguu imeanza kuvimba, inavimba mpaka kwenye mapaja, unavimba tumboni, unavimba mwili mzima, au usoni unavimba ghafla, umeamka asubuhi imevimba, ni vema kukimbia hospitali. Nasisitiza hili kwa sababu wengi hupoteza watoto, wengi hupata changamoto nyingi sana katika kipindi cha ujauzito. Kwa hiyo ni vema kuwahi hospitali mapema, unapatiwa huduma nzuri na mwisho wa siku unapunguza athari ambazo zinaweza kutokana na pressure katika kipindi cha ujauzito. Turudi kwenye pointi yetu ya msingi kwamba mabadiliko ya homoni ndio yanapelekea wakati mwingine kuna baadhi ya kina mama wajawazito hawanywi maji ya kutosha. Unapokuwa hunywi maji ya kutosha katika kipindi cha ujauzito, hali hii inaweza ikapelekea mama mjamzito akawa anavimba pua. Kwa hiyo kuna sababu ya kwanza kama nilivyosema mara kwanza ni mabadiliko ya homoni, lakini pia kama hunywi maji ya kutosha, lakini pia wakati mwingine inaweza ikawa ni pressure, lakini pia kuna changamoto nyingine ambazo zinaweza kutokea katika kipindi cha ujauzito, unatakiwa kuwa makini sana. Wengi wamekuwa wakiniuliza maswali kwamba wanaweza kutumia tende katika kipindi cha ujauzito. Kama wewe ni mmoja wapo, unaweza kutumia tende na ina faida kubwa sana. Ili kujua faida za tende katika kipindi cha ujauzito, unaweza ukaklik suggestion hapa na ukasikiliza video hiyo. Karibu sana. Kama una swali unaweza kuniuliza hapo chini na mimi nitakuwa tayari kuweza kujibu swali lako kwa wakati wote.